Hujambo na karibu katika Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC, ikikuletea takriban dakika 30 za habari, maelezo na uchambuzi. Jina langu ni Salim Kikeke nikiwa hapa London.
Umeshawahi kujiuliza Salim Kikeke ni nani?
Bahati nzuri au bahati mbaya naweza kusema sikupata kazi. Manake nafikiria kama ningemaliza ile diploma nikapata kazi moja kwa moja kwenye sekta ya kilimo, sidhani kama ningekuwa hapa.
Okay.
Kwa hiyo nikajaribu kutafuta kazi na sikuweza kupata, na ndio nikaamua sasa kufuatilia ndoto yangu ya utangazaji na uandishi ambayo nilikuwa nayo kwa muda mrefu sana.
Akiwa RTD alianza kupangiwa vipindi vya kutangaza baada ya kukaa kwa zaidi ya mwaka mmoja. Salim Kikeke ni Mtanzania aliyehudumu na kutangaza vipindi mbalimbali katika shirika la habari la Uingereza la BBC kwa takribani miaka 20 mfululizo. Penye nia pana njia, na mtafutaji makini huwa hachoki, kwani safari yake ya kufikia mafanikio hayo ilikuwa na milima na mabonde, tabu na karaha. Watu wengi waliozaliwa kwenye familia duni huaminishwa kuwa watakuwa na maisha duni milele, huku wale ambao wamezaliwa katika familia tajiri wakifikiri wataendelea kuwa matajiri. Salim Kikeke anawahakikishia kwamba kuwa na maisha bora ni kuishi kwa malengo, kuishi vizuri na watu na kupenda kuwa karibu na wasiokata tamaa. Kwa hali yoyote ile ambayo mtu inamsumbua katika maisha yake, ni vizuri kuangalia namna ya kujitegemea badala ya kulalamikia wengine. Vijana wengi wamekuwa wakitamani sana kufikia mafanikio, lakini wengi wanalalamikia kuwa wanakabiliwa na changamoto ya kukosekana kwa mbinu sahihi za kuwafikisha kwenye kilele cha mafanikio wanayoyatamani. Wanasahau kwamba ili kufikia mafanikio ni lazima uchukue hatua kwa nafasi ulionayo bila kujali ikoje, na hii itakusaidia kupata chachu ya kuongeza kasi ya kutekeleza hatua moja baada ya nyingine katika safari yako. Salim Kikeke ni miongoni mwa vijana ambao wanaonekana kupambana hadi kuweza kujenga majina na heshima zao duniani. Sasa ni mtu maarufu kiasi cha kujadiliwa kila kona baada ya kutangaza kumaliza utumishi wake pale BBC London. Umeshawahi kujiuliza Salim Kikeke ni nani? Ni jukumu letu Global TV kukueleza kiundani zaidi mtu huyo ni nani. Salim Kikeke baada ya masomo ya awali alisomea stashahada ya umwagiliaji katika chuo cha kilimo cha Nyegezi mkoani Mwanza. Alikutana na changamoto kadhaa hasa ya kukosa ajira kwa kipindi cha zaidi ya miaka 3 mfululizo. Kikeke anasema nikinukuu, nilimaliza stashahada yangu mwaka 1994 kozi ya umwagiliaji. Kwa sasa labda ningekuwa bwana shamba au mfanyakazi wa kilimo, alisema Kikeke katika moja ya ziara zake kwenye chumba chetu cha habari cha Global TV. Baada ya kumaliza chuo, juhudi za kusaka ajira zilikuwa ngumu, kwani kwa karibu mwaka mzima wa 1995 alikwenda katika machimbo ya Tanzanite Mererani jijini Arusha. Nikimnukuu Kikeke anasema hakukuwa na ajira na kishawishi cha kujiingiza katika uhalifu kilikuwa kikubwa mno. Salim Kikeke aliamua kuwa mchimbaji na mbebaji wa mchanga kutoka kwenye mashimo ya machimbo ya Tanzanite. Baadaye aliona mwanga ni hafifu, hivyo alishauriwa na mama yake kuondoka machimboni kisha kurejea Dar es Salaam. Katika kipindi chote hicho Salim Kikeke anasema alikuwa akishinda kijiweni mitaa ya Sinza kumekucha, akiwa na aliyekuwa rafiki yake Joseph Mboya ambaye ametangulia mbele ya haki. Baada ya kuona matumaini ya maisha yanafifia kila uchwao, Salim Kikeke aliamua kubadilisha ukurasa wa maisha yake baada ya kupiga hodi katika ofisi za kituo cha TV cha CTN ambacho kilikuwa na redio wakati huo ikijulikana kama Classic FM ambayo sasa ni Magic FM. Kwa mujibu wa Salim Kikeke, mwishoni mwa mwaka 1997 alifika katika ofisi za kituo cha kurusha matangazo cha CTN. Kwa mujibu wa Kikeke, baada ya kupata uhakika wa kuendelea na kazi hiyo, Januari 1998 aliamua kwenda kusoma kozi fupi ya utangazaji wa habari katika chuo cha uandishi wa habari cha Tanzania School of Journalism TSJ. Salim Kikeke baada ya hapo alianzisha mkakati wa kusaka ajira tena kwenye taasisi yenye hadhi ya juu zaidi, Redio Tanzania RTD, ambayo sasa ni shirika la utangazaji Tanzania TBC, hiyo ikiwa ni mwaka 1998. Akiwa RTD alianza kupangiwa vipindi vya kutangaza baada ya kukaa kwa zaidi ya mwaka mmoja. Katika kipindi hicho, Redio Tanzania walianzisha kituo cha matangazo cha FM kiitwacho PRT kikitoa matangazo kwa lugha ya Kiingereza. RTD na PRT ndizo kwa sasa zinafahamika kama TBC na TBC1. Salim Kikeke alifanikiwa kupata nafasi ya kusoma na baadaye alihamia ITV akiungana na manguli wengine waliochomoka RTD kama Charles Hillary. Salim Kikeke alipangiwa jukumu la utangazaji wa vipindi vya taarifa ya habari kila siku na habari za jiji letu. Radio One ni redio wa shirika wa BBC, hivyo alikuwa na mkataba wa kuchukua mtangazaji mmoja kila mwaka na kumpeleka kufanya kazi makao makuu ya BBC kwa muda wa miezi kadhaa. Na ilipofika Mei 2003 ndio ikawa safari ya Salim Kikeke ya kuelekea BBC. Akiwa huko katika makao makuu ya London, Salim Kikeke amehudumu kwa mafanikio makubwa na sasa amestaafu na kurejea nyumbani Tanzania. Mashabiki wengi wa Salim Kikeke wanatamani kujua ni wapi watamuona tena kwenye television. Naitwa Nambawala, imeandaliwa na Sifa Ilipo. Kwa update zaidi, ni kusihi sana mtazamaji kuendelea kutufuatilia zaidi kupitia mitandao yetu mbalimbali ya kijamii.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam chenye ithibati na usajili wa NACTVET namba REG/ANE/029 anapenda kuwatangazia wanafunzi wote waliomaliza kidato cha 4 mwaka huu kuwa ofa maalumu ya kozi fupi za kompyuta itaanza kutolewa kuanzia tarehe 13 Disemba 2022 kwa awamu ya kwanza na tarehe 17 Januari 2023 kwa awamu ya pili. Kozi zitakazotolewa ni computer application, computer maintenance and repair, graphics and design, video production pamoja na CCTV camera. Pia anapenda kuwafahamisha kuwa mhula mpya wa vocational course utaanza Januari 2023 katika kozi za ICT, business, front office pamoja na hoteli management. Karibu ujifunze kwa njia ya vitendo kwa kutumia vifaa vya kisasa kabisa. Kwa maelezo zaidi unaweza kupiga simu nambari 0766348652 au 0717816034. KITM, elimu na ujuzi kwa uchumi imara.